Nimalize kwa hitimisho ambapo kipekee kabisa kama wakala tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kupitia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa na Katibu Mkuu Sekta ya Ujenzi ambaye ndo anatusimamia moja kwa moja Mheshimiwa Balozi Mhandisi Aisha S. Amour. Kwa kweli tunapata sapoti kubwa, mafanikio kama nilivyoeleza hapo, mabilioni ya kutosha tu yamelipwa na hatuna shaka utekelezaji utaendelea vizuri. Lakini pia tunapata mwongozo mzuri wa kisera kutoka kwa viongozi katika ngazi ya wizara na maelekezo ya mara kwa mara namna ambavyo tunaweza kufanya ili wakala uweze kutekeleza majukumu kwa mafanikio zaidi. Kwa hiyo shukrani zetu za kwanza ziende kwao. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi mbalimbali wa taasisi, makatibu wakuu, wakurugenzi wa halmashauri, waganga wafawidhi. Listi ile ya miradi ni ndefu, lakini hawa wote nawataja kwa kifupi hapa, maana yake wameendelea kutuamini na kutupa kazi, hasa kwenye eneo la usimikaji wa mifumo ya umeme, elektroniki. Majengo yote haya makubwa ya kimkakati yanafanyika, TEMESA inaendelea kuaminiwa na kupewa kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi kama wakala tunataka tutumie fursa hii kuahidi kwamba tunatambua dhamana tuliyopewa na tutaendelea kufanya kazi kwa weledi, kwa kujituma sana na kuhakikisha kwamba malengo ya kitaifa yanafikiwa na wananchi wetu wanapata maendeleo yaliyotarajiwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Tumeyasikia mengi kutoka taasisi hii ambayo nadhani wengi wetu hatujapata fursa kama tulioipata leo ya kumsikia mtendaji mkuu akizungumza kwa umahiri na kwa kutoa takwimu. Na bila shaka wote na Watanzania wenzangu tunaofuatilia mkutano huu mtakubaliana nami kwamba taasisi hii ina mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Mmesikia serikali imefanya kazi kubwa, imetenga 71 billion, milioni 71 kwa miradi mbalimbali inayotekelezwa na taasisi hii ikiwemo ya ujenzi wa vivuko vipya, ukarabati wa vivuko, ujenzi wa miundombinu ya vivuko. Lakini pia taasisi hii ni muhimu maana inakuja kusimika mifumo ya umeme kwenye miradi mikubwa mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Lakini nimefurahishwa kwamba wanashiriki katika kuupendezesha mji wa serikali Mtumba Dodoma, Magufuli City. Wao ndio watakaoweka mifumo ya umeme na CCTV kamera. Ina maana mji mkuu wa serikali utakuwa salama na utaangaliwa kisasa. Lakini nikupongeze mtendaji mkuu kwa namna ya pekee na juhudi kubwa mnazozifanya kuhakikisha kwamba mnakusanya mapato yenu kisasa, na nadhani itaongeza tija katika makusanyo yenu katika huduma mnazozitoa kwenye vivuko.